Mzuri. Sasa ulikuwa wapi muda wote? Umechelewa, umechelewa. Kwanza wewe unaonekana kabisa yaani unajua maana ya kulegea wewe. Unaonekana kabisa umelegea. Mimi mama, wewe unajua mimi kabila gani?
Kakufundisha nani mabaya?
Mimi kabila langu mimi wewe huwezi kulijua kabisa. Kwanza mimi wewe unajua vizuri. Kwanza nenda hapa. Yaani mambo yanachelewa. Subiri nikuonyeshe kwanza. Mambo yanavyoenda. Mimi sitaki mtu ambaye ana nini anasema wanaita nini kwani we baby, mimi sitaki bana. Unalala nini? Tumekuja kulala hapa kwani mbwembwe nyingi ulikuwa unanihadisia wewe mbona najua hivi. Sasa mbona umelala? Baby, baby. Wakati mambo yenyewe hata harudi sasa. Wewe kumbe unaongeaga sana hapo hamna kitu.
Unajua kiukweli dadangu Suzi, kama unavyoona kikao hichi, kiukweli mimi kimenifurahisha mno sana kukutana hivi, nikakuona, nikaona dada yangu uko na binti yangu kama hivi. Umepitia mengi, umepitia makubwa, lakini mdogo wako nimekuja,
Sawa. Ndio. Nashukuru.
na nimekuja niko vizuri, ushafahamu eh? Na naposema vizuri maanake iko pesa, iko fedha, I have a money eh?
Iko fedha. Eh, nishafahamu.
Eh? Ushafahamu? Sasa mambo yote ambayo yalikuwa maumivu yale ya malezi ya nini, uhangaiko ulikuwa unahangaika kwa sababu ya kumtunza huyu binti mpaka amefikia hivi. Mimi kikubwa nashukuru sana kwanza mno mno, dada, nakushukuru sana. Ushafahamu? Na kuna mabadiliko ambayo nataka niyatoe pia vile vile. Dadangu na mwanangu hawezi kuwa katika hali hii tena kabisa. Nimekuja vizuri, Iko pesa. Iko?
Pesa.
Ninaposema pesa na maana yani ya zaidi ya fedha unaifahamu wewe.
Eh?
Kabisa. Mungu akitaka kufungua njia zake bwana, kafungua njia zake.
Mm.
Na ndio maana nasema kikao hiki mimi na furaha nacho sana. Kwa kuwa dadangu kwanza yuko vizuri, umenisaidia kunitunzia binti yangu kama amefika kama hivi. Kwa hivyo si unaona bwana kapendeza bwana. Jamani, expert sivyo?
Kamekuwa.
Hizo zote ni juhudi za dada yako baba.
Lakini ulimtelekeza mdogo sana. Umeniacha na shangazi. Shangazi amepata shida sana na mimi. Shangazi amenilea kwa shida. Nimepitia changamoto nyingi baba. Shangazi amenisomesha kwa tabu.
Ah, ni sawa. Unasikia mwanangu? Sikiza, sikia pasi. Nisikilize mwanangu. Eh? Lakini ndio maana nasema hivi, hata mkubwa hukosea. Mimi nilikosea, lakini kama nilikosea, kile kilichonitoa nadhani na shangazi yako nafahamu, imenitoa hali mbaya niliyokuwa nayo ya maisha. Licha ya kukuacha hapa, lakini nilitoka katika hali ambayo si nzuri. Lakini sasa niko vizuri jamani.
Eh, namshukuru Mungu.
Mungu ameonyesha mito yake akatiririsha. Sasa niko vizuri.
Sana. Sana.
I have a lot of money and more and more than money. Ushafahamu? Kwa hivyo shida hizi ambazo unazo, stress ambazo unazo, hebu ziondoe.
Kweli.
Sawa dadangu?
Haya, umesema unatubadilisha mazingira haya. Tunakaaje mazingira mengine?
Au dadangu Suzi, kiukweli nimedhamiria.
Eh.
Yaani nimedhamiria kuyabadilisha maisha yenu. Kwa sababu sina namna, sina jinsi ya kuweza kushindwa kuyamaliza haya kwenu. Kwanza ni lazima mtakaa mahala pazuri, nyumba nzuri yenye hewa, yenye kila kitu. Mtakaa kwenye nyumba ambayo iko vizuri zaidi. Yaani
Huko Ulaya huko.
hapa. Dadangu nataka dola.
Anapenda maisha mazuri huyu dada yako huyu.
Eh?
Usikia anaita habari za Ulaya. Wewe Ulaya uende, wewe uende hivyo Ulaya. Sasa kushangaa watu wewe.
Kwanza lugha yenyewe sijui.
Ah, lugha utajua tu. Kuna kitu maana usijue. Jua.
Yaani leo ndio umejisha kunipa picha. Eh? Yaani aka sijisikia hata kuchukua picha yako leo mwenzako. Yaani leo nina raha. Unajua kwanza raha? Eh? Hizo hela nilizopata. Sina hata mukali ya picha. Wewe mwana umekuja na mfuko leo. Leo sokoti makopo. Leo nimekuja kukusabai tu shoga yangu. Yaani wewe ungekuwa msafi na yule mwenzako yule kule. Bibi na bwana wote ningewapeleka leo out. Mkale raha, unajua raha? Mm? Ningewatoa out. Ui jamani, yaani nina raha misharoni. Hatari, maisha ya kuigiza yamekuwa igizaji kweli. Sitaki picha leo tena, ukinikalisha na kuacha. Maana naona wewe kila siku ukikoma picha sitaki mwanangu, sitaki leo. Leo nina raha naenda kula bata. Unajua hivi? Mm? Baki na picha yako kwanza, naona nachelewa.
Da, yani sikutarajia kuishi katika maisha kama haya hata kidogo. Maisha gani sasa ambayo narudia eh? Nimepata pesa nizitumia ovyo ovyo. Hapa lipo sina hata senti 5 hapa. Naanzaje sasa kuishi maisha haya? Maisha ya kipumbavu kabisa ambayo nataka kuingia. Naanzaje kurudi nyumbani na kuomba msamaha? Naanzaje? Naanzaje kwenda kwa Faisal kumwomba msamaha? Mungu we. Kwa nini basi usingenipa taarifa mapema? Nikamwacha mwanamke nikamchukua mwingine. Mungu we.
Nani unamchukulia shangazi yako?
Shangazi.
Unamchukulia shangazi yako kwa mbali?
Shikamoo.
Marahaba.
Mzima. Yaani umeshaamka umekaa hapa sebreni.
Mimi mzima rafiki yangu.
Mwenzangu, nusu nipotee huko juu. Maana njia ni nyingi, mara kona huku, mara huku. Bahati nzuri si nikakutana na baba. Nikamwambia ndugu yangu, nataka niende huko chini, ndio kunibeba. Kwanza iko chumba changu, nimekuta nguo, baba akaniwekea, nakwambia sielewi hata nivae ipi. Nikaona hata sielewi mimi nachanganyikiwa. Nikivaa inapendeza, nikivaa inapendeza, nivae nini sielewi. Lakini vipi, nimependeza eh?
Mwanangu umependeza. Hata sisemi.
Dada za asubuhi lakini.
Nzuri, tumeamkaje?
Kwema.
Salama.
Maana nilisema nikuache kwanza jana, maana ulikuwa umechoka. Nikasema ngoja upumzika, tutaongea mambo yetu, si ndio?
Ndio.
Lakini hebu niambie mandhari umeionaje hapa?
Niko vizuri tu.
Bila shaka fedha imesema, si ndio?
Sana.
Maana na siku hizi fedha huwezi kuisemea tu ikiwa mfukoni hivi fedha ninayo. Mambo kama haya unavyoona. Safi.
Hivi kwanza ujue ukikaa nyumba nzuri kama hiyo usikii njaa eh? Mimi sisikii njaa shangazi. Yaani nasikia kushiba shiba tu. Yaani kwanza kuna vitu vinapuliza vya baridi. Yaani, ni vitu gani hivi baba?
Oh.
Hamna Mungu.
Mmezoea na vinani vyenu kwa.
Tumezoea huko. Shangazi joto. Joto vya baridi.
Hii inaitwa air condition. Kiyoyozi. Hii ni fedha inakula sika hiyo hela hiyo.
Ela.
Ni mambo ya fedha pa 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 pa. Fedha inaenda hiyo. Mambo ya pesa, pesa sio mchezo.
Ni kweli. Ni kweli.
Nilivyokuwa nikisema, nasema mnakuja kukaa, nilikuwa namaanisha mnakuja kukaa sehemu ambayo ni stahili yenu. Sawa? Dada. Ni mko mnakaa sehemu ambayo ni stahili.
Eh? Hii ndio hali ya sasa inatakiwa binadamu aishi.
Kamili. Karibu.
Okay, thank you.
Karibu nyumbani.
Thank you a lot. Oh. Nafurahi sana kurudi nyumbani. Baba, unakaa kwa alone peke yako mjengo mzima.
Sawa, peleka na begi.
Baba, huyu ni rafiki yangu anaitwa Faisal.
Okay. One minute. Namu nchini yangu. Habari za toka juzi. Ndio. Nilikuwa nikiuliza zile shilingi milioni 300, sijui kama mmeshazipeleka benki tayari. Okay, thanks a lot kama umeshapeleka. Na ile shilingi milioni 120 nafikiri hebu iwekeni kwenye akaunti ya binti yangu. Okay. Okay, asante. Asante jini, asante. Okay. Kijana, unafanya kazi gani?
Mimi nauza kanga mzee wangu.
Unauza kanga, una duka la jumla?
Hapana mzee wangu, ni natembeza tu mtaani, lakini Na nina ndoto ya kuwa kumiliki duka, kwa kama nikipata mtu akiamua tu kunisaidia itakuwa ni vizuri zaidi.
Unatembeza mtaani kanga. Okay? Unatembeza mtaani. Okay.
Ndio.
Okay?
Kaka, nakuomba samahani japo nimekuingilia.
Haina shida dada.
Najua ushakaa muda mrefu sana humu ndani. Na zimepita kama wiki mbili hujalipa hesabu. Unafikiria nini?
Ah. Kumbe ushapiga mahesabu?
Kaka, kwani uliambiwa hiki chumba unakaa bure?
Hapana.
Kumbuka kwamba hii ni kazi na ndio ilionifanya mimi naishi hapa mjini. Kwa hiyo nahitaji uniambie unafikiria nini kuhusu hiki chumba?
Ah. Sasa dada, mimi nahitaji unisaidie kitu kimoja tu.
Sasa sikiliza nikwambie, kama umeshindwa kuendelea kukaa humu ndani, naomba uondoke. Uje reception tuongee ili niandike tu kwamba wewe ni mdaiwa. Achia chumba pengine uende. Sawa? Nakuomba reception.
Kila kona mimi naonekana chokora, kila kona mimi jamii inanitenga.